Somo hili la sadaka la maono huelekeza mifumo tofauti ya utoaji na ufanisi, utoaji wa ufanisi. Tatizo la maono ya utoaji wa sadaka ni jambo la mtu binafsi. Hili sio jambo la chama, sio jambo la zoni, sio jambo la jumuiya. Jambo la utoaji wa sadaka ya maono ni jambo la mtu binafsi. Ndio maana tunaelekezana kwa upole kabisa na kwa upendo, tena hata kwa ushuhuda. Mara nyingine tumekwenda kuamua zitolewe shuhuda. Yamkini watu wanaposema kwamba nimetendewa au nilikuwa natoa sadaka ya upendo au nilikuwa natoa fungu la 10 kwa uaminifu, nilikuwa natoa na limbuko, watu hawaelewi. Lakini tunapofika kwenye shuhuda, mtu akashuhudia kwamba hakika nimemwona Mungu akinitetea, akinipigania, akinishindia. Kuna watu wengine wanakwenda kudaka yale maono na wao wanatendea kazi, anakuwa ni ya kwao. Ni kutoa kwa moyo wa kupenda. Ndio maana kuna sadaka za kutoa kwa siri. Kuna sadaka nyingine za kutoa kwa siri. Kuna sadaka za hadharani na kuna sadaka za siri. Kwa mfano, sadaka ya fungu la 10 ile ni sadaka ya siri. Sadaka ya limbuko ile ni sadaka ya siri. Sadaka ya upendo ni sadaka ya wazi wazi, unashika hivi. Na kuna watu wengine wanachuma mpaka dhambi. Utasikia, hey, yule fulani yule anatoaga hata nikiinua hivi wanahangaika kuhesabia ziko ngapi. Sasa unahesabia za kwako, hesabia za kwako, hesabu yako iendelee, ipige hatua, isonge mbele. Unavokazana kuhesabia sadaka mtu mwingine haisaidii kitu. Tena naweza nikasema unajichulia. Kama ujichulii, kwa nini usianze hesabu yako mwenyewe? Mafanikio unataka ya mwenzio au ya kwako? Kuna watu wakati wote tulivyokuwa tunaanza sadaka ya upendo, yani mtu uko hivi kwenye mikono ya wenzie, anaangalia katoa 10,000, katoa 2,000, katoa elfu ngapi, unajichelewesha muda wako. Sadaka ya upendo ni sadaka ya hadharani, lakini inatakiwa usiangalie mwenzio ametoa nini. Hilo ni jukumu lako wewe kusema mimi natoa nini kwa Mungu wangu. Kuna mambo mangapi aliyonitendea, kuna mambo mangapi amenivusha, kuna mambo mangapi amenipigania, kuna mambo mangapi amefanya juu ya maisha yangu. Mimi nimrudishie nini kwa wema wake na upendo wake yote aliyonitendea? Kuna sadaka ya uonyesho. Mfano, mtu akisema nilitoa sadaka ya upendo, ile ni sadaka ya uonyesho, kuwaonyesha watu kwamba Mungu anatenda nini kwa watu wengine. Lakini sio kazi yako kuhesabia, sio kazi yako kuhangaika na sadaka ya watu wengine. Hapana. Hatujui, unapoangalia kwa mwenzio na unampigia hesabu, unampa cheo. Unampa cheo kwa malaika. Unatamani hesabu ile ianze kwako, wakati kila mtu ana karama yake na kipawa chake na ujuzi wake. Hebu tufungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 18. Nitaanzia mstari wa 6 na kuendelea. Mwanzo mstari wa utangulizi 18. Kuna ahadi pale tunapokuwa tunamtolea Mungu sadaka. Hii sadaka ya upendo au sadaka ya kuwawezesha makuhani, kuna kitu cha tofauti ambacho kinatokea. Lakini watu wengine wao wanakatisha maana sadaka. Anasema mimi nikitoa fungu la 10 basi nimeshatoa. Nikitoa limbuko basi nimeshatoa. Nataka nikwambie una deni mbele zake yeye, na ndio maana anaweza kafungua mlango mwingine. Anaweza kafungua mlango wa ugonjwa, anaweza kafungua mlango wa mashutumu, anaweza kafungua mlango wa mashtaka, anaweza kafungua mlango wa aina yoyote ule, ili mradi tu chuma ulete atafungua, kwa sababu hatujatoa kwa uaminifu. Kuna mtu mimi natoaga sadaka, unatoa gani? Natoaga fungu la 10. Fungu la 10 limbuko. Kwa hiyo mzaliwa wako wa kwanza atapigwa, awe wa kazi, awe wa afya, awe wa uzao wa tumbo lako, lazima atapigwa kwa sababu hujatoa kwa uaminifu. Yeye anataka tutoe kwa uaminifu. Halafu ukija sadaka ya upendo, hicho ni kitu kingine tena. Unajipendekeza kwamba sina mwingine wa kumtumainia, sina mwingine wa kumtegemea, namtegemea yeye huyu tu. Twende 18:6. Anasema basi Abrahamu akaenda hii mahemani kwa Sara, akasema, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate. Abrahamu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaharakisha kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandalia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika Nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Abrahamu na Sara walikuwa wazee wenye umri mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe napata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Abrahamu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitarudia na wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sara akakana akasema, sikucheka, maana aliogopa, naye akasema, sio umecheka. Bwana Yesu asifiwe. Ona, Ibrahimu na Sara wanatimiziwa maono ya miaka 100 na maono ya miaka 100 na maono nilikwambia hayaangalii umri, maono hayaangalii cheo, maono hayaangalii jinsia, maono hayaangalii chochote. Maono yanatimizwa pale pale ambapo wewe utagundua na kutambua kwamba kumbe mimi ni mtu wa maono. Maono yangu ni nini? Lile hitaji lako unaloliona kila siku linajirudia rudia, ndio maono yako. Hutoki kwenye maisha yako kwa sababu unataka uige. Fulani kapika supu imetoka, na mimi kesho nakwenda kupika supu kijijini kwetu Mbagala. Tena afadhali wa Mbagala, mwingine mtaa huu naye anakwenda kupika supu. Amepika maandazi, basi ikitoka maandazi ya kukanga miogo, naonaga kuna kipindi watu wakianza kukanga miogo, basi mtaa mzima kila mtu, hata mnunuzi hayupo. Nini wanaiba maono ya watu. Mimi nataka nikwambie mwana welfare, wewe ambaye umesikia somo hili toka limeanza mpaka leo, na najua kabisa maisha yako yanakwenda kubadilika. Hata sasa maisha yako yamebadilika isivyokuwa ya kawaida. Jambo lako limekaa miaka mingapi? Jambo lako limekaa miaka mingapi unanungunika? Leo kafunguke kila jambo lako, hata kama lilikuwa la miaka 1000 ijayo, likafunguke leo. Miaka mingapi? Muda gani unalia na jambo hilo hilo? Nyumba kupanga, mara wakutukane, mara kutolee vyombo nje, mara mlokole, jamani mlokole hana kodi, mlokole mara nini, yote wametukana, umenyamaza kimya. Lakini nataka nikwambie leo, kama umegundua kwamba sadaka yako ina maono, nataka nikwambie unakwenda kufunguliwa. Unakwenda kufunguliwa. Unakwenda kufunguliwa. Ili jambo limefichwa ndani yako. Jambo la mafanikio ya maono limefichwa ndani yako. Kila mtu anavyotembea ana utajiri wake. Kila mtu anavyotembea kuna kitu chake, kile kitu kinachokawia kiko ndani yako, kinakusubiri mwenyewe. Jamani, jipu kama halijapasuka unasemaje? Linauma, afu unasemaje? Yaani lingepasuka tu hapa ningefunguka. Sasa maono ni kama jipu. Sasa kuna watu tunalilea jipu, hatutaki lipasuke, hatutaki tupone. Tunataka tushikilie. Akishika hivi, hii nimpe Mungu hii fungu la 10 na limbuko, amefanya nini? Sitoi fungu la 10, sitoi limbuko, watanifanya nini? Watanifanya nini? Wale malaika wanavyokuja wanakupita, kila mtu ana malaika wake wa baraka, wamejaa tele kwa sababu ya kukupigania na kukushindia. Wako kila mahali wakiangalia, huyu mtu tumsaidie vipi, tumtoeje hivi, wanalia machozi wanapoona kwamba sisi hatutoi wala hatujui maono yetu ni nini, wala hatujui mwisho wetu ni nini. Kazi yetu ni kulalamika tu, jamani, mimi nina shida, mimi nina tabu. Umeshalalamika pale kijijini, mtaani, mpaka wamekupa na jina la kulalamika. Kumbe kilikuwa ni kitu kidogo tu. Mtu anaweza akashika 1000 kumpa Mungu 100, anaona haramu. Sasa unataka maono yatimie, yatimie kwa vipi? Ukisema mimi najua Biblia, joka la kushushwa lenyewe ndio kazi yake. Lina maandiko, lina maarifa kwa sababu ya kutupiga chenga sisi. Na ndio maana wakija kwako wanakuambia imeandikwa. Usitoe wakati huna sadaka. Imeandikwa, mlipie kwanza mtoto ada, achana na Mungu. Na wao wana maandiko yao wanayopindua. Nataka nikwambie, hangaika. Hao walikuwa na miaka 100, sio kama walikuwa watoi sadaka, walikuwa hawajatoa sadaka ya kuwakirimia malaika. Biblia hapa inasema malaika, lakini sio malaika, ni utatu mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Wote hao walienda kwa pamoja, kila mtu kwa kazi yake, kwa ajili ya kumpigania Ibrahimu apate mtoto. Tambua kwamba maono ya kwanza lazima ubebe ujauzito. Katika ujauzito hujui umebeba nini. Niliguruguja, ni binadamu, ni kiumbe gani, hujui. Lakini huyu mama anajisifia kabisa. Anasema, oh haleluya, nitapata mtoto. Mungu amenibariki. Siku ya kwenda kuzaa ukakuta kitovu kiko mdomoni. Unaanza kupiga kelele, afadhali nisingezaa, nimezaa kituko, sijui kitu gani. Lakini ndani ya ujauzito ndio muda ambao Mungu anataka umkirimie yeye, uwe karibu na yeye katika kila kitu ulichokuwa nacho. Kwanza tuna kitu gani cha thamani jamani? Kitu gani cha thamani tulichokuwa nacho cha kuweza yeye labda kumuona kwamba hafai au hastahili? Ni kitu gani? Fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana na watu wakao ndani yake. Ukarimu wao ulileta sadaka. Huyu mama anakukuruka mpaka inafika miezi 9. Ndani ya utoaji usiangalie umetoa nini. Wewe endelea kusimama na kanuni yake na sheria yake na ahadi zake. Ndio ufunguo wa kufungua baraka. Hakuna ufunguo wa kufungua baraka kama utoi. Na mara nyingi sana tumependa sadaka za changizo. Hizo tumezipenda kwa sababu watu wanaona. Lakini sadaka ya fungu la 10, sadaka ya limbuko, hiyo wengi watupendi. Tunasema hapana, tunadanganya. Nina mwaka karibu wa 20 unaelezea habari za utoaji. Lakini zindongwa mbali, zitendwa mbali. Na wanaotoa, wanaozingatia kanuni, hakika wanatoka.